Msalaba ni asili ya nguvu zetu. Msalaba ni asili ya nguvu zetu. Msalaba ni asili ya nguvu zetu. Sio watu wote wanajua nguvu iliyo ndani ya msalaba. Na si kila msalaba unaoona ni msalaba ukafikiri ndani yake una nguvu ya ukombozi au una nguvu ya kuokoa. Misalaba mingine ni misalaba tu janga. Lakini ninazungumza msalaba wa Kalvari, msalaba wa Golgotha, msalaba fuvu la kutumika, msalaba ambao Yesu alitundikwa, alafu akasema imekwisha, akasema nimemaliza kazi. Akiwa wapi? Akiwa msalabani. Hicho ndicho ninachotaka kuzungumza. Kwa msalaba ni asili ya nguvu zetu, sio nguvu za kupigana tunazopigana. Hapana, hatupigani, hatuna nguvu za kupigana na wala hatujasomea habari za ngumi. Lakini tunapomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapokea nguvu ya kumshinda shetani na jeshi lake lote. Tunapompokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapokea nguvu iliyo ndani ya Yesu, alafu inatujia sisi. Sifa ya Yesu hajawahi kushindwa. Hatunaga historia ya Mungu wetu kufanya nini? Kushindwa. Sasa kama sifa ya Mungu wetu hajawahi, vivyo hivyo sifa yako wewe haujawahi kushindwa. Lakini unaposhindwa unasema mimi nimeshindwa. Haitokani na wewe. Kuna mtu mwingine anasema ndani yako. Lakini asili yetu sio wa kushindwa. Asili yetu ni wa nini? Ni wa kushinda. Kwa sababu tuna msaada utokao kwa Bwana uwezao kutusaidia ili kushinda. Amen. Amina. Ngoja nisome andiko hili kwanza, alafu tutaendelea na hayo maandiko mengine. Ukiangalia kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda 1 na ule mstari wa 8, Yuda 1 mstari ule wa 8 anasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Malaika mkuu yule malaika Mikaeli, wakati shetani anapambana na mwili wa Musa akishtaki kwamba Musa kwa sababu amekukosea, Mungu amemuua kwa sababu amekosea, amekufuru, akawa na maneno mengi ya mashtaka, akawa anautaka mwili wa Musa aondoke nao. Malaika hakushindana naye, hakumwambia neno lolote la kulaumu, bali alimwambia Bwana afanye nini? Bwana akukemee. Tunafanyeje? Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu ya kazi ya nini? Kazi ya msalaba. Bwana akukemee ni nani? Ni Yesu akukemee. Sisi hatuwezi, lakini yupo Bwana anayetusaidia. Malaika pamoja na nguvu zake hakupambana na shetani, akamwambia Bwana afanye nini? Akukemee. Na ndio maana na sisi tunasema katika jina la Yesu shindwa pepo, kwa sababu nani? Bwana anahusika kwenye maisha yetu. Yote katika yote ni nini? Kazi ya msalaba. Kama sio msalaba tungelikuwa wapi? Malaika Gabrieli hakuruhusu. Sasa tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Korintho wa kwanza 1 mstari wa 18. Korintho wa kwanza 1 ule mstari wa 18. Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea uzi, bali kwetu sisi Tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, ni msaada wa Mungu. Msalaba ni kwa ajili ya watu wote. Yesu Kristo si kwa ajili ya watu wachache. Yesu alikuja kwa ajili ya nini? Ya ukombozi wa kuukomboa ulimwengu. Alikuja kuwakomboa watu wote. Lakini watu hawaelewi kwamba Yesu ni Mwokozi, alikuja kuwaokoa, hata hawajui. Na ndio maana anasema kwao wale ambao hawaelewi siri iliyojificha ndani ya msalaba ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaokolewa tumepata mahali pa kujificha. Ndio maana malaika alimkemea Ibilisi, Bwana akukemea. Kwa sababu gani? Tuna nguvu inayoleta wokovu. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakakushinda na yakawa changamoto, lakini unapokwenda mbele za Bwana tunapata msaada, tunapata kimbilio, tunapata maficho. Wewe leo kuna mambo unapitia na unasema kabisa, jambo hili bila mkono wa Mungu mimi nisingekuwepo. Jambo hili bila Mungu kuingilia kati mimi ningeshindwa. Kwa sababu gani? Unaona kabisa kwamba akili yako au wewe jinsi ulivyo kama mwanadamu, una mahali unaishia, una mipaka unaishia, lakini namna ulivyokwenda na hilo jambo, ni Mungu amesimama, ni Mungu amekutetea, ni Mungu amekupigania. Una shuhuda nyingi. Kwa sababu gani? Bwana amehusika. Kuokoka kwako unaona kabisa haikuwa rahisi mimi kuokolewa, ni Mungu alinivuta. Mimi nilikuwa mbishi sana, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi, lakini mpaka nilipofika hapa ni Mungu. Mungu anahusika kututengeneza. Mungu anahusika kutubadilisha. Msalaba asili ya nguvu zetu. Kama tusingelikuwa tumejificha kwenye msalaba, yamkini makaburi yetu yangekuwa yaliota miembe mikubwa na wanachuma miembe mpaka leo. Mimi mwaka 1992 mwezi wa 6, tarehe 2 ya mwezi wa 6 1992. Hebu imagine nilikufa. Na kama nilikufa tarehe ile ya mwezi wa tarehe 2 mwezi wa 6, mpaka leo ni miaka mingapi? 30 na ngapi? Jamani, kama nimepanda mwembe umezeka. Mwembe mkubwa, watu wanachuma miembe. Lakini msaada utokao kwa Bwana alinisaidia. Kifo, sisemi kwa mabaya, kifo ambacho mimi nilikufa, mwanangu yule akiwa shahidi, si alikuwa darasa la ngapi hata kipindi hicho, akaondoka dadangu, lakini kwa sababu alikuwa hamjui Mungu, alikuwa hajaokoka. Mimi nilikuwa nimeokoka nikiwa form 1, na wakati huo nina miaka kama sasa 6 ya wokovu. Bwana alinisaidia. Si kwa sababu niliweza kupigana, na sikuweza kupigana, lakini Mungu aliintercept ile vita. Mungu alinipigania ile vita. Kuna vita kubwa ambazo Bwana anatufanyia favor, yeye anaingilia kupigana, hata sisi hatujui amepiganaje. Tunaona ushindi tu umetokea. Umetokea tokeaje? Asiyelala hajalala kwa ajili yetu, anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu wameloga na kuloga na kuloga.
Mimi macho yakawa yananiuma, nasema macho yananiuma, macho macho, haikuwezekana. Nikaenda kwa baba, baba akanipatia dawa, nikanywa zile dawa, hazikunisaidia. Aliponipatia zile dawa akaamini kwamba Viki atapumzika au atalala, ili akiamka amke namna nyingine. Ilikuwa ni saa 11 jioni, tumetoka shambani, kichwa kinaniuma, kinapasua kichwa, haifai. Akasema ni tatizo la macho. Akanipatia dawa, nikamwambia hamna kitu. Akaenda akanipatia vile vidonge vya usingizi, vinaitwa nini sijui, eh? Yes, alinipatia Phenergan. Akanipatia kidonge kimoja kikagoma. Alinipatia vidonge vinne Phenergan ilivyo na nguvu, ziligoma. Toka saa 12 mimi niko macho. Baba anatoka kwa mama mdogo anakuja nyumbani. Kwanza walienda kumfuata, wakasema mtoto anapiga kelele, analalamika, sasa amefika amenyamaza. Baba anakuja, alafu niko hapa ndani, kila linalotokea nje ya geti mimi napata taarifa, kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja. Kweli wakichungulia kuna mtu anakuja. Alafu ninaongea kweli kweli, alafu miguu yangu ilishapoa, lakini ninaongea nikimuona Leosia, njoo, wao wao wao, yani nina shauku na kila mtu. Watu wa mama wameleni wanalia, wanasema mtoto anatuaga, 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 wanalia. Ninawaangalia, sielewi kinachoendelea. Baba akaja akazungumza kwa kilugha, akasema inakuwaje binti yangu, inakuwaje? Kwani ni umekutana na kitu gani? Umekutana, umepita njia gani? Umekutana na kitu gani? Kwani nimekosea nini mimi mzee Luoga? Nimekosea nini binti yangu? Kilugha. Mimi nikamwambia haujakosea popote, mtauona utukufu wa Bwana. Bwana atanipigania. Akasema Mungu wako akusaidie mwanangu. Mbona nimempa dawa nyingi, nimemuoverdose, hajalala mpaka saizi. Nikasema nisikilizeni, kanitieni mchungaji wangu, mchungaji mchungaji wangu. Wakakanyaga baskeli wakaenda kama hapa na misheni kama sikosei, wakaenda akamwita mchungaji, wakaja. Wanafika getini, naambia wameshafika watumishi wa Mungu, wameshafika kweli. Naona wanaingia. Walipofika wakaniombea. Baada ya dakika chache mimi nikalala. Inaamkia Jumapili. Jumatatu ninapelekwa hospitali kwamba apime shida ni nini. Wakaenda akakuta ana tatizo la macho. Sina malaria, sina UTI, sina takataka yoyote, nina matatizo ya macho. Natoka hospitali ya Chimala, ninarudi nyumbani. Ninafika nyumbani, ninamkuta dada yangu alikuja kutusalimia kutoka kwa mume wake, amekuja nyumbani kutusalimia. Tumeandaa chakula kwa ajili ya kesho kutwa Jumatano, anarudi nyumbani. Nakuta ananiambia, mdogo wangu Viki, ninaumwa kama ulivyokuwa unaumwa. Nikasema Mungu akuponye, Mungu akutetee, Mungu akusaidie. Ninazungumza hayo maneno tu, yule dada akanyamaza kimya, hakuongea tena. Nikumbeba, nikumuingiza kwenye gari. Gari iliyonileta ndio iliyombeba kumpeleka Chimala. Siku ambayo alipanga kurudi kwake Njombe Jumatano, ndio siku anapelekwa nyumbani akiwa maiti. Watu wa kijiji kile wanakimbia, wanasikia kwa mzee Luoga kuna mtoto amekufa. Watu kwa sababu walijua kile kituko kilichotokea ile siku ya Jumamosi, watu walijaa pale. Wanaposema kwa Luoga kuna msiba, watu wanakuja wanalia, Viki, Viki, Viki. Mimi wananikuta nimekaa kwenye kona kama pale. Sio Viki, wanakaa sio Viki, sio Viki, sio Viki, ni dada yake. Hawamjui. Alikuja kutusalimia, lakini leo amekufa. Kijiji kilizizima, Viki amekufa.
Wakija wanakuta Vicky yupo nimekaa. Ni kwa sababu gani? Mungu anayetupigania anatupigania. Aliondoa mauti kwenye maisha yangu, alinitetea. Hakunitetea tu, alinitetea kwa ajili yako. Usingenijua wewe leo, usingesikia hizi habari, usingesikia kutiwa moyo, usingesikia kusema songa mbele. Nini nakwambia? Neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Na wakati huo nilikuwa namwambia dada, okoka. Anasema utaniambia nini wewe bwana mdogo, kuokoka ni kitu gani? Alikuwa ananipuuza, na wakati ule mimi ni mdogo, nimetoka tu shule, nimemaliza tu form 4. Sasa yeye ni mtu mzima. Nikimwambia dada okoka, aambia kuokoka ni kitu gani? Wewe unaweza ukaniambia habari gani za kuokoka? Alikuwa ni mbishi kwa habari ya kuokoka. Lakini pamoja na yote nilikuwa namwambia dada, kuokoka ni kuzuri. Wewe unaokokaje hapa ndani mamako anapika mapombe namna hii unasema umeokoka? Hatuokoki duniani. Naambia no, tunaokoka duniani. Nimeamua kuokoka. Na mimi mtaona historia yangu. Nikawa namueleza hizi habari, lakini alikuwa haelewi. Majira yalipofika, Nazareti akanitoa, mauti ikamvaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunalindwa na huyu Mungu, tunapiganiwa. Kwa nini nimesema ushuhuda huu? Inawezekana na wewe nakukumbusha, kuna mahali unasema kama sio Mungu pale nisingechomoka, nisingechomoka ile vita, nisingechomoka. Mungu amenisaidia. Nikuombe mtu wa Mungu, usifanye mchezo na huyu Mungu, usifanye mchezo. Amua hivi leo kumshikilia kweli kweli, kumng'ang'ania kweli kweli. Usitembee hivi kwamba huku nakutaka na huku nakutaka. Mtu hawezi akatumikia mabwana wawili. Lazima utampenda mmoja na mmoja hautampenda sawa sawa. Nikuombe kama mtumishi wa Mungu, mpende Mungu. Amua kweli kweli kumpenda Mungu. Amua kweli kweli kumuishia Mungu. Kwao hawaelewi siri iliyojificha ndani ya msalaba. Siri iliyojificha ndani ya msalaba watu hawajui. Hatujawahi kulindwa na ilizi. Hatujawahi kulindwa sijui na nini kwenye kuta za nyumba, hatujawahi kulindwa. Ni saa chini basi. Hebu piga tochi, angalia kama unaweza ukaiona ilizi popote. Ninazungumza kwa ujasiri kwamba toka siku niliposema Yesu ni Bwana, sijawahi kutamani kurudi nyuma. Nimetamani kwenda mbele siku zote, ili niendelee kuona uzuri wa Mungu, ili niweze kuendelea kuona wema wa Mungu, ili kumjua zaidi na zaidi. Sijawahi kugeuka kushoto wala kulia. Amua leo, maanisha leo, maanisha leo. Wanapotea kwa sababu hawajawahi kujua, wanahangaika, wanapumulia gesi hivi, niendelee na wokovu nirudi nyuma? Hata kama una dhiki. Kuna mtu mmoja akasema, nyang'anya vyote uniachie Yesu. Alielewa thamani ya Yesu. Ukinyang'anya vya mwilini, Yesu anabadilishaga vipya. Yesu anajua kubariki na kubariki na kubariki. Mtu anaweza akanyang'anywa mchumba, akachitiwa, akamwacha na Yesu. Unatendewa vitu vya ajabu kwa sababu hujui thamani ya msalaba. Asili yetu ni ushindi. Yesu alinificha. Yesu aliniondoa kwenye mauti ambayo ilikuwa mimi ndio niondoke. Huwa nikikaa nikitafakari, nasema ni wema wa Mungu tu. Sikustahili ile favor, ni Bwana alinistahilisha. Umepita kwenye majira mangapi magumu, na Bwana amekutetea, na Bwana amekupigania, na Bwana amekushindia.
Hapo ulipo haikuwa uwe rahisi uwe hapo, lakini ni Mungu amekusaidia. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi ya shukrani kwamba ni Mungu amenisaidia. Anasema, kuna andiko linasema hivi, yule aliyenitukana, yule aliyenitukana, kama angelikuwa ni mtu wa mbali ningesamehe. Yule aliyeniloga, kama angelikuwa ni mtu wa mbali ningesamehe. Lakini mtu anayekutendea mabaya ni mtu wa karibu, ni mtu wa jirani. Unasema inakuwaje jambo hili? Lakini wema wa Mungu unakusaidia. Amina. Msalaba umetuweka huru. Msalaba umetuweka huru. Tumekombolewa. Kazi aliyoifanya Yesu msalabani ifanya kazi kubwa sana. Kile kitendo cha kumshinda shetani, ni mimi na wewe tulimshinda shetani. Ni mimi na wewe tumemshinda nini? Unakuwaje unafeli? Inakuwaje unaanguka dhambini? Kwa nini unaanguka? Kwa nini unashindwa hilo jaribu? Ile nguvu aliyokuwa nayo Kristo hakuondoka nayo, aliiacha kwa watoto wake, aliiacha kwetu. Ndio maana huwa tunasema hatulogekagi sisi. Hivi ungelijua majini yanayotumwaga kwako wewe. We hivyo vinavyokujaga kwako hivyo wanakukandamiza, unasikia ilikuja jinamizi lilinigandamiza, lilinigandamiza. Hicho ni cha mtoto. Linakujaga timu la maana. Lakini hiyo anakuonyesha tu kwamba hivi unaenda, lakini mwenyewe amekupigania. Hivi Lenada, una nguvu gani weza kushindanaga na wale wanaosema jamani jinamizi mpaka unaamshwa, unaamshwa. Una nguvu gani mtu mwenyewe umejichokia, angalia kamwili kenyewe. Lakini aliye ndani yako asiyelala ndiye anayefanya nini? Ndiye anayetupigania. Kama ungeliona vita ulionayo kwenye ulimwengu wa roho, adui zako kawaona hivi, mimi nakwambia usingekuwa unatoka. Usingekuwa unatoka. Lakini ujasiri, tuna nguvu, tunajiamini kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao. Aliye ndani yako anaweza kuliko wao. Mfalme akasema kwao ana mkono wa wanadamu, lakini kwetu tuna mkono wa Mungu. Ukijua una mkono wa Mungu, wao ni wanadamu, wao ni mapepo, ni majini yasiyo hata na mwili, yanapambana kwenye ulimwengu wa roho, yanakuogopa kwa sababu wewe unaishi mwilini. Na wanakuvizia saa nyingine usiku umelala. Kwa nini wasije hivi? Wanakuja kukukaba usiku ukiwa umelala, wanakuogopa. Watashindana, lakini hawatafanya nini? Hawatashinda. Sawa sawa na Yeremia 1:19. Watashindana, ni kweli, lazima wamepewa kushindana, lakini hawatashinda. Ukiwapa mlango wa kushinda, sawa, watashinda, lakini ukisema hawatashinda, ni kweli hawatashinda.